Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuna kitu hapa exclusive sana, ni kwamba Harmonize amefunguka mazito, amemkandia Diamond Platnumz live, amemkandia BABALEVO live. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku ya jana ni kwamba Harmonize alikuwa yuko live na anazungumzia kuhusiana na issue nzima ya BABALEVO kutoa ngoma na Diamond Platnumz. Harmonize amefunguka mazito na leo hapa tunakuletea exclusive vitu ambavyo amevizungumza Harmonize kuhusiana na BABALEVO, na pia vile vile amefunguka kuhusiana na yeye kudate na KAJALA. Amezungumza kuhusiana na mtoto wake mpya kabisa ambaye mtoto wake ambaye anaitwa kwa jina la Zuu, na pia vile vile amefunguka mambo mengi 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 sana. Cha msingi ni kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii, utajua mambo mengi ambayo yote yalikuwa positive alikuwa anazungumza Harmonize siku ya jana, lakini leo tupo hapa studio kwa ajili ya kukuletea moja baada ya lingine. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana amekuwa attacked sana na BABALEVO. Yani BABALEVO alikuwa anamshambulia na kumpondea sana Harmonize na kusema kwamba yeye hana fan base, yani Harmonize hana fan base, bali tu ni kwamba kila mtu ambaye hampendi Diamond Platnumz anamsupport Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye mtu ambaye anaonekana sasa hivi anamchallenge sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo lakini kwa upande wa yeye mwenyewe Harmonize kama Harmonize ni kwamba hana fan base, yani hana mashabiki, bali ni watu ambao wanamchukia Diamond ndio wanamshabikia Harmonize, yani wanamsupport Harmonize. Kwa hiyo akitokea mtu mwingine ambaye atakuwa anamchallenge zaidi Diamond Platnumz, watamuhama Harmonize, wataenda tena kumsupport yule mtu mwingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile BABALEVO akatoa listi ya ngoma 4 ya watu ambao wako vizuri katika game ya muziki sasa hivi. Kuanzia namba 1 ni Diamond Platnumz, hana mpinzani. Namba 2 ni Alikiba, namba 3 ni Rayvanny, japokuwa Rayvanny amemzidi Alikiba katika mauzo ya digital platforms, lakini Alikiba ana fan base kubwa bado. Kwa hiyo namba 2 ni Alikiba, namba 3 ni Rayvanny, namba 4 ndio anakuja Harmonize. Lakini pia vile vile sasa kutokana na maneno yote haya mitandaoni, Harmonize akawa amejihisi kabisa kwamba anakuwa attacked sana na akaamua kujibu jana. Amefunguka mazito kweli kweli kiasi kwamba unaweza ukabaki mdomo wazi. Kwa hiyo ni kwamba kwanza kabisa Harmonize siku ya jana alikandia kwanza ngoma ambayo imetolewa na BABALEVO na Diamond Platnumz. Ngoma inafahamika kwa jina la Shusha, na kusema kwamba ile ngoma ni mbaya. Yaani hicho kitu amefunguka live Harmonize kusema kabisa kwamba ngoma ambayo imetengenezwa na BABALEVO na Diamond ngoma ni mbovu. Wamemzungumzia yeye mule ndani, yani wameamka tu asubuhi, hawajatulia kutengeneza beat, kwa sababu wanasema kwamba ili utengeneze ngoma nzuri lazima uspend time kutengeneza beat, upate vibe and then uandike, alafu ndio uimbe. Lakini kwa ngoma kama ile pale ya Kushusha na Washusha ni ngoma ambayo mtu tu ameamka asubuhi na kuingia studio na kutengeneza ngoma. Ngoma ni mbovu, amesema Harmonize, na uwezo ukaisikiliza zaidi ya mara moja, yani uwezo ukaisikiliza ile ngoma mara mbili kwa sababu ni ngoma mbovu sana. Msikilize mwenyewe hapa Harmonize jinsi alivyokuwa anafunguka kuhusiana na ngoma hiyo. Msikilize Harmonize hapa right now.
Imagine two people wake up, tengeneza beat nini. Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat nini. Alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde.
Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize Konde Boy akizungumzia issue nzima ya Diamond Platnumz na BABALEVO kwenda kutoa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Ndana Washusha, ambapo ngoma ile inaonyesha kabisa yaliyoimbwa mule ndani ni madongo au mafumbo au wamerusha mawe gizani kwa ajili ya kumwataki Harmonize. So Harmonize bwana amefunguka hivyo kuhusiana na hiyo issue na kusema kwamba ule wimbo ni mbovu. Hawajatumia muda kabisa kwa ajili ya kutengeneza, wametengeneza kitu kibovu kwa sababu wamekurupuka tu asubuhi na kuingia studio. Dondosha maoni yako wewe pia kama mdau, unazungumziaje ile ngoma ya na Washusha? Unaungana na Harmonize au una lolote la kusema? Sema chochote katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini Harmonize bwana hakuishia hapo, hakuzungumzia tu swala hilo la wimbo wa Diamond Platnumz na BABALEVO, lakini pia vile vile alizungumza kuhusiana na issue nzima ya kumdate KAJALA, kwa sababu hivi karibuni tu kulikuwa kuna tetesi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinazungumzia issue nzima kwamba Harmonize bwana ana mahusiano ya kimapenzi na Paul, na sorry sio Paula, ana mahusiano ya kimapenzi na KAJALA Masanja. Bwana ni kwamba Harmonize watu walikuwa wanasema hivyo kwamba ana mahusiano na KAJALA Masanja. Yeye mwenyewe Harmonize akafunguka kwamba, msikilize hapa.
KAJALA. Yo man, that's not true.
Acheni mambo ya kusikia, man. She is my sister, I can say that because she's a good friend of my sister Lamata. So most of the time I'm hanging out with Lamata. Lamata, she's like my real sister.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amefunguka Harmonize. Amekanusha tetesi hizo kwamba yeye hadate na Kajala Masanja, bali tu uwaga yeye Harmonize yuko karibu sana na mwanadada mmoja hivyo Bongo Movie anayefahamika kwa jina la Lamata, na Lamata ni mtu ambaye yuko karibu na ma-actress wengine kama vile wakina Kajala Masanja. Kwa hiyo Lamata yeye ndio mtu ambaye yuko karibu na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize sometimes huwaga na hang out na Lamata, na ndio huko wanakutana na wakina Kajala na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye na Kajala ni kama mtu na dada yake, yani wanaheshimiana kiasi hicho. Pia vile vile kuna mtu akaja akasema kwamba bwana Harmonize kwa namna moja au nyingine, bwana mwanao yule ambao unadai kwamba ni mwanao yule Zuu, bwana mbona hamfanani kabisa. Harmonize bwana akasema kwamba yule mtoto ni wa kwake na issue ya yeye kutokufanana naye anashukuru Mungu kwanza hakufanana naye, wamefanana pua tu, lakini kwa sababu yeye ana sura ya babake angepata mwanae ingekuwa ni issue nyingine kabisa, mwanae angepata tabu. Na pia vile vile watu wamezungumzia issue ya kwamba mbona yeye ni mweusi na mwanae ni mweupe kwa namna moja au nyingine. Harmonize amefunguka hivi, hebu msikilize hapa.
Mbona mkifanana? Zuu ni mweupe, wewe ni mweusi. Sasa ndugu yangu, sura hii nilisi kwa baba nimpe mtoto wangu wa kike jamani. Sio nataka mtoto apate tabu. Hapa tu kachukua pua yangu na waza itakuwaje watu mnaniasia hii pua. Nataka tokee mzuri kama mama yake, ili hata baadaye huko mbele asipate tabu. That's my blood, man. People that can
Yeah, so Harmonize amesema kabisa kwamba ile ni damu yake na yule ni mwanae, na issue ya yeye kutofanana na mwanae anashukuru kabisa na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize pia aliclaim kwa kusema kwamba yeye ndiye msanii ambaye sasa hivi yuko juu zaidi, yani ndiye msanii ambaye yuko juu. Harmonize alisikika akisema hivyo pia siku ya jana.
on top of the game, they're still talking. At the end of the day, it's a human name.
So that's it. Bwana Harmonize amefunguka na kusema kwamba yeye ndiye yuko juu sasa hivi katika issue nzima katika issue nzima ya game la muziki wa Bongo Flava sasa hivi yeye ndiye yuko juu zaidi, yani ndio msanii mkali zaidi namba moja. Lakini pia vile vile Harmonize amezungumzia issue nzima ya yeye kuzungumza zaidi Kiingereza, kwa sababu sasa hivi umemuona Harmonize akiwa anaongea zaidi Kiingereza kuliko Kiswahili. So watu waliuliza hiyo issue, je, bwana inakuwaje mzee baba siku hizi mbona kama vile unatugongea yai alafu kama vile namna moja au nyingine unabananga, yani unazungumza Kiingereza fulani hivi broken. Harmonize alifunguka mengi sana kuhusiana na hiyo issue nzima ya yeye kuongea broken English.
Asking me like, oh, kwa nini sasa hivi Konde Boy unazungumza sana sio nini Kiingereza sio nini? It's time to promote our music. It's not time to promote our language. Our language is big. It's almost there. And
So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Harmonize amefunguka siku ya jana, lakini pia vile vile ameongea vitu vingi, tutazidi kukuletea update. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu. Pia vile vile weka maoni yako kwa vitu hivi hapa ambavyo tumekava kwa sasa hivi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay comment zote tutazokuwa tunaziona, na pia vile vile hakikisha una like, una share na una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Tukutane katika video inayofuata. Ciao.